Hivi hawa polisi hakuna hata mmoja ndugu yake ameuawa? Hawa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama hakuna yeyote, ama viongozi, hakuna hata mmoja ambaye ndugu yake ameuawa.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe? Ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo nimekuletea taarifa hii kuhusiana na kila ambacho alikizungumza Jaji Warioba pale ambapo alienda kukutana na waandishi wa habari kuhusiana na matukio ambayo yalitokea Oktoba 29. Matukio haya ameyaeleza kwa kina, japo kuna komenti mbalimbali za wadau na wengi ambao wameonekana kumpinga kutokana na kila ambacho alikizungumza Jaji Warioba. Nimekuletea klipu hili tuweze kushare mawili matatu kutokana na yale ambayo yalizungumzwa na Jaji Warioba na yale ambayo Watanzania wanayazungumza mpaka sasa. Taarifa ambazo zilizungumzwa na Jaji Warioba ni kwamba mauaji yaliyotokea Oktoba 29 ni mauaji ya watu wengi sana zaidi ya mauaji yaliyotokea kwenye vita ya Kagera. Vitu ambavyo vimestua Watanzania wengi sana. Umeuliza mambo mengi kuhusiana na yale ambayo ameyazungumza Jaji Warioba kwamba Jaji Warioba amejuaje idadi ya watu waliouawa wakati uchunguzi unaendelea na serikali haijatoa tamko la idadi ya watu waliopoteza maisha. Lakini pia kuna watu wengine wamezungumza kwamba Jaji Warioba hakutakiwa kabisa kuzungumza vitu kama hivyo, kwani kuna siku alienda kuzungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, walikuwa na mazungumzo ya faragha. Je, alitumwa kuja kuzungumza haya? Na kama alikuwa na nia ya kuzungumza, si angesubiria uchunguzi uliopangwa kufanyika ukamilike kwanza ndo akuje kuzungumza. Na haya nimekuletea kwa siku ya leo ili uweze kusikiliza yale ambayo yalizungumzwa na Jaji Warioba. Baada ya hapo tutaenda kuangalia sasa kila ambacho walikizungumza Watanzania kiujumla. Lakini mimi na machache ambayo naweza kuzungumza na wewe. Hivi kwa wale ambao wanamzungumzia Jaji Warioba kwamba kila ambacho alikizungumza hakistahili wala hakutakiwa kabisa kukizungumza, nataka niwaambie Jaji Warioba ni mzee mwenye busara na ni mtu ambaye anajiheshimu na anajua mambo mengi sana kuhusiana na hii nchi na anajua kila anachokizungumza. Sasa wale ambao mnampinga Jaji Warioba kila ambacho anakizungumza kwamba hajazungumza, na wengine ukiangalia ni vijana tu wa miaka ya 90 wanakuja wanamjaji, wanamchallenge Jaji Warioba, ni kitu ambacho sio sahihi kabisa. Yule ni mzee na anaelewa kipi anachokifanya, na kama alienda kuzungumza kwa faragha na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na akaja kuzungumza, anajua anachokizungumza. Sasa wewe ambaye unampinga Jaji Warioba, wewe kwanza bado mdogo sana, yani wewe unanuka maziwa tu kwa Jaji Warioba, na Jaji Warioba hawezi kuwa na akili kama ya kwako. Kuna watu nimeona kwenye comment wametukana. Mimi sipendagi sana comment za matusi. Mtu unakuja unatukana afu unashindwa kujua unayemtukana ni nani. Unajua Jaji Warioba ni mtu ambaye anajiheshimu. Huwezi ukamfananisha na wazee kama akina Butiku, kama akina Wasira. Huyu ni mzee ambaye anajielewa. Kwa hiyo huwezi ukaingia ukacomment matusi kwenye klipu ya Jaji Warioba akiwa anazungumza. Jaji Warioba ni mtu mwenye busara, ni mzee mwenye heshima zake, na akiwa anazungumza jambo, anazungumza jambo kwa kumaanisha. Na hii nchi Jaji Warioba ameitoa mbali, amezungumza vitu vingi sana kutoka kipindi yuko kwenye utawala. Kwa Jaji Warioba ni mzee mwenye busara. Naomba kabla sijazungumza sana, hilo lilikuwa ni onyo kwa wale ambao wana comment matusi. Sasa naomba nikupitishe sasa kwenye kila ambacho alikizungumza Jaji Warioba, halafu baada ya hapo tukutane kwenye comment tujadili ni kipi ambacho kinajiri kutokana na kila ambacho alikizungumza Jaji Warioba. Asante sana mpenzi mfuatiliaji wa Mzawa Media, naomba nikualike basi uweze kusubscribe kama hujasubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale tunapokuwa tunaziweka kila siku. Asante sana, naomba nikutakie siku njema. Karibu.
Sikia rais akizungumza bayana kabisa kwamba pengine nguvu iliyotumika kuzuia haya ambayo upande mmoja unaita ni maandamano, lakini upande mwingine unaita kwamba ilikuwa ni uasi, kwa maana kwamba kulikuwa na dhamira labda kuiondoa serikali madarakani. Wewe unadhani kwamba hii nguvu iliyotumika ilistahili?
Tazama, ndio ninayosema kwa watu wa kawaida wanaoweza kuangalia mambo, tutaijaji kwa kuona idadi ya watu waliokufa, maana ni kubwa. Na ukiona kwa miaka kama miwili vyombo vya ulinzi na usalama vilikuwa vimeambiwa wajiandae.
Wajiandae kuja kusimamia mchakato wa uchaguzi uwe huru, haki na amani. Kwa hiyo watu waliassume vyombo hivi vimejiandaa kuja, kama kikitokea chochote wamejiandaa. Sasa tunajiuliza walijiandaa vipi? Walijiandaa kwa bunduki na risasi? Kwa sababu ndio wametumia zaidi. Nini waliandaa? Na hiyo ndio inatakiwa kuweza kujaji kama nguvu iliyotumika kwamba inafanana na mazingira. Hapa unashughulika na vijana ambao hawana silaha za kisasa, wewe una bunduki na risasi unaua. Sasa watangaze, ndio tunaweza kuamua kama kweli nguvu iliyotumika ilistahili. Mimi nadhani hali ni tofauti, hali ni tofauti. Maana unaona waliouawa, ukiangalia vita ya Kagera, vijana wetu waliouawa na adui, ukilinganisha na hizi figa zinazozungumzia sasa, hawa waliokufa ni wengi zaidi kuliko ile vita.
kuliko ile vita ya Kagera.
Sasa ile tuliuawa na adui, hapa tunajiua sisi wenyewe. Hivi hawa polisi hakuna hata mmoja ndugu yake ameuawa? Hawa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama hakuna yeyote, ama viongozi, hakuna hata mmoja ambaye ndugu yake ameuawa.
Mheshimiwa Warioba, umenukuliwa kabla ya uchaguzi mkuu ukionya jeshi kuhusishwa na masuala ya siasa.
Na bado ni msimamo wangu, bado ni msimamo wangu. Nilipozungumza mwezi Disemba mwaka uliopita baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na nikisikia walivyokuwa wanaandaa wanajeshi, nikasema tukihusisha vyombo vya ulinzi na usalama katika siasa tutapata matatizo. Na specifically nikasema jeshi la ulinzi lisije likahusishwa kabisa katika siasa. Sasa tunaona matokeo yake ya vyombo hivi kuhusishwa na siasa, lakini kubwa zaidi kwa vyombo hivi kuhusishwa kwa siasa, vimegawanyika. Ndani ya vyombo hivi kuna mgawanyiko mkubwa.
Kuna mgawanyiko.
Mimi walikuwa wananiambia kwamba kuna mgawanyiko ndani ya polisi, walikuwa zaidi wanazungumza juu ya polisi. Mimi sikuamini sana nilivyoona. Lakini siku moja mwezi Septemba nimetoka hapa na kwenda ofisini kwangu. Nimekwenda nimefika pale St. Peters kwenye mataa yale. Pale kulikuwa na askari wawili wa traffic. Askari wawili wa traffic wanaongoza magari. Sasa wakati tunapiga kona, maana unakwenda kwa taratibu, askari wale wakaniona. Watu wawili wakapiga saluti. Yaani mmoja akatoa ishara tusimame. Kwa hiyo nikamwambia dereva wangu tunapiga kona pale, tafute mahali apark. Kwa wale wanaofahamu mahali pale St. Peters, ukipiga kona ile unaingia Haile Selassie. Pembeni pale kuna watu wanafanya kazi ya kuuza maua. Kwa hiyo tukaenda tukapiga tukasimama pale. Wala askari wote wawili wameacha kuongoza magari, wamekimbia wamekuja kwangu pale. Wamefika, wamepiga saluti, wamesalimu na bila hata kuchelewa. Wakasema, mzee, tunashukuru tumekuona. Tunaomba msaada wenu nyinyi wazee. Nasema wakati wote huu tulikuwa tunafanya kazi bila ubaguzi wa dini, bila ubaguzi wa kabila, lakini sasa siasa imetugawa, imetugawa sana, tunafanya kazi kwa mazingira magumu. Sasa tunaomba msaidie ili hali irudi kama ilivyokuwa wakati wenu. Na wanazungumza ndani ya gari na dereva wangu na msaidizi wangu, na pembeni pale kuna watu wanauza maua, wote wanasikia.
Yaani ilinitisha kwamba askari hawa wanaona wamepata nafasi ile bila hata kujali nani anasikia. Wamesema hivyo. Nilipokuja nilimwambia mama, nikasema mama, nimeogopa sana. Ukisikia kuna mgawanyiko katika chombo kinachotulinda unakuwa na wasiwasi.